Wote mlioko hapa, tumeanza kampeni jana, tulizungumza jana vya kutosha. Wangapi jana walifanikiwa kufika Kashai? Waliofanikiwa kufika Kashai jana wanyoshe mikono. Kwa jana nyie mliona mimi naongea Kichina. Otekereze kushabe kura mpaka muruchina. Alafu sio tusingwe. Hiyo inawezekana kweli? Yaani Byabato omuwaya azalirwe Bukoba yakulira Bukoba yagamba mpaka Uruchina na ashabe kura. Basho basituime. Kura oye! Sasa hatuna maneno mengi kwa sababu wagombea wetu pia naamini wanatakiwa wazungumze. Lakini pia tuna mkutano wa Mishenye hivi sasa. Simu hii mnaona kila mara inaita. Tuna mkutano Kagondo sasa, tuna mkutano Kisindi sasa, tuna mkutano Mafumbo sasa. Hapa nimetoka Nshambya. Kila sehemu wanataka niende. Sasa sijui wananipenda au sijui wanataka niseme au sijui wanawapenda wagombea, mimi sijui. Lakini mimi kama mwakilishi wenu nitahakikisha nafika kila sehemu. Kwa naomba mniruhusu niseme yafuatayo. Chagueni Chama cha Mapinduzi. Na nyinyi mlioko hapa najua mtachagua Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndicho kilichowafanya mje hapa. Na kwa wingi wenu naona mmevaa jezi kama ya kwangu. Hizi ni kura na mtaji wa kuanzia tayari. Tuko nao tayari. Na wagombea wetu hawa tuliwachagua kwa kura nyingi sana kwenye maeneo yetu. Tuliwagombanisha, tuliwapambanisha, tukasema hawa wanaonekana kufaa zaidi, kwa hiyo watangulie wao wakatuwakilishe. Wagombea wetu wote tuliowaweka, kila mmoja ana kura ambazo anaingia nazo kwenye kinyang'anyiro. Nimesikia kule wenzetu wengine walikuwa wanateua. Yaani mgombea wetu sisi kapigiwa kura 200, 300, anaenda kushindana na mtu ameteuliwa. Iwe tension yes. Yaani wewe uteuliwe na watu wanne, mimi nichaguliwe na watu 200 kwenye chama changu, alafu twende kwenye umma unishinde. No msingo utasema. Kwa hiyo mimi nawahakikishieni wagombea wetu, nyie mmeshamaliza kazi. Tunafanya finishing saizi. Kazi hamjamaliza leo, kazi tumemaliza tangu 2020. Chama cha Mapinduzi kilipoingia madarakani na ilani yake yenye kurasa 308, wenzetu nasikia ilani yao ina mistari minne, manya alimu kio mmoja uratini, manya biki nitingu manya. Ilani ina mistari minne. Ilani yetu ina kurasa 308, tumeitekeleza kwa upana sana kwa mkoa wa Kagera, lakini kwa Bukoba mjini, lakini kwa Bakoba. Na wote mnafahamu. Na viongozi hawa wanajua, wakipewa nafasi watasema tuchague Chama cha Mapinduzi. Tumeshapiga hatua kubwa, tuwaweke wenye viti. Kama nilivyosema, mwakani tuwaweke madiwani wa CCM, tuweke wabunge wa CCM, tumweke rais wa CCM, ili tuendelee kuvuka kwenda kwenye maendeleo makubwa tofauti na tulikofikia sasa. Muda hautoshi kuanza kueleza, lakini sisi ni wana Bakoba, yaliyofanyika Bakoba tunayafahamu, tunahitaji kuendelea kufanya na mengine. Na watakia heri wagombea wetu, wenye viti na wajumbe. Na watakia heri wakazi wa kata ya Bakoba kwa ujumla, mitaa yote mitano, tukapige kura za ndio kwa wale wanaotaka kupata za ndio au za kuchagua mgombea kama anayegombea na watu wengine, na tupate ushindi wa kishindo. Bakoba ilitoka kwenye yale mambo ya upande mwingine yasiyokuwa na maana yaliyotuchelewesha kwenye maendeleo, ikaja Chama cha Mapinduzi kwenye suti. Sasa tuendelee kuiweka kwenye suti hiyo hiyo. Na waomba sana na nawasihi. Sasa nyie mlioko hapa, wazungu wanasema we are preaching the converted. Ebro ntere byona nomanya n'Olungereza ntere n'Olujapani n'Oluchina n'Olujerumani. Wazungu wanasema you are preaching the converted. Nyie ambao mmekuja hapa ni tunahubiria ambao wameshaokoka. Nyie hapo wote ni wana CCM na Chama cha Mapinduzi mtakichagua. Sasa nawaomba jambo moja, msitoke hapa mkaenda nyumbani kulala. Mwende kwa wale wengine ambao hawakuja hapa leo. Zile ndio kura ambazo tunatakiwa tuzitafute ili tuziongezee kwenye maboksi ya wagombea wetu. Nyie mlioko hapa tayari tumeshamaliza. Na ndio maana nikisema mikono juu mnaweka mikono juu, nikisema tupige makofi tunapiga makofi. Nyie kazi mlishamaliza. Tusaidiane, twende nyumba kwa nyumba, twende shuka kwa shuka, twende kitanda kwa kitanda, tukawapata wale wengine ambao leo hawakupata nafasi ya kuja hapa au bado wanajiuliza uliza niende kushoto au kulia, tuwashawishi kukichagua Chama cha Mapinduzi, waungane na sisi tuweze kuleta maendeleo kwa jimbo letu, tuweze kuleta maendeleo kwa Bakoba yetu. CCM oye! CCM oye!